Kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano, mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imepiga hatua mbalimbali ikiwemo upimaji wa sampuli na kuongeza maabara hamishika. Akiongea na wanahabari ofisini kwake, kaimu mkurugenzi Grace Kapande amesema mbali ya kupima sampuli pia husimamia ubora wa dawa zinazotumika katika mikoa hiyo. Zaidi ya sampuli 700 zimepimwa katika maabara na moja kati ya hizo zilizopimwa, moja imebainika haina ubora, hivyo kuondolewa sokoni.
Kwa kipindi hiki cha miaka 4 tumefanikiwa kuongeza maabara hamishika zingine mbili ambazo moja iko katika mkoa wa Rukwa na nyingine ipo katika mkoa wa Songwe, ambapo katika mkoa wa Songwe ipo katika mpaka wa Tunduma. Pamoja na kuziweka huko, tumeziweka chini, zote ziko katika hospitali za mikoa isipokuwa hiyo ya Songwe, lakini mwisho wa siku usimamizi wote na utendaji kazi wote unasimamiwa na mamlaka, na katika kusimamia hizo vitendea kazi vyote tunawapatia, manake kama ni sampuli tunakusanya, reagent tunakusanya na tunapeleka kwa ajili ya kuweza kufanya kazi au zile maabara ziweze kufanya kazi katika ufanisi na katika yani zisilale, ziweze kufanya kazi kila wakati. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunasimamia kutoa vitendea kazi vyote, lakini pamoja na hilo maabara hizi huwa zinatoa taarifa kwetu kila mwezi. Kwa kila wanapofanya huu upimaji wanaleta taarifa kwetu kama mamlaka, tunazipitia na tukiona ziko vizuri na sisi tunakuwa na taarifa yetu. Kwa mfano katika kipindi hiki kama nilivyosema huko nyuma, maabara zetu hizi zilikuwa chache na zilikuwa hazifanyi kazi kwa kiwango kikubwa, lakini katika hii awamu yetu ya 5 kama nilivyosema tumefanikiwa kuongeza hizo maabara zingine mbili, lakini pia utendaji kazi umeboreshwa zaidi. Kwa mfano kwa kipindi hiki cha miaka 4 maabara yetu tu, mfano hii maabara yetu ya iliyopo katika mkoa wetu wa Mbeya tumefanikiwa kupima zaidi ya sampuli 744. Na katika hizo sampuli 744, wa ndugu wa waandishi wa habari, napenda niwaambie kwamba kwa nini tunaziweka kwanza katika mikoa. Tunaziweka katika mikoa kwa sababu tunachohitaji pale, kama nilivyosema, tunasimamia ubora na usalama wa dawa. Tunaziweka hapo kwa ajili ya kupima dawa zote kwanza zilizopo katika mkoa husika. Hatujafikia hatua ya kuweza kupeleka kwenye kila halmashauri. Kwa hiyo tunawezaje kupima dawa za kila mkoa au za kila eneo? Kwamba kwanza wafamasia wa halmashauri huwa tunaongea nao wakati wanapofanya kaguzi zao, wakusanye pia sampuli au wanapochukua dawa. Lakini pia katika hospitali ya mkoa wao wanachukua sampuli. Na sio hizo tu, sisi pia kama mamlaka kwa kupitia ofisi ya kanda huwa wakati mwingine tunafanya uchukuaji wa sampuli za dawa maeneo mbalimbali, tunazipeleka na zinapimwa ubora. Na unapopima ubora, lengo kubwa la hii ni nini? Kuhakikisha kwamba kila dawa ambayo inatumika katika mkoa husika tuna uhakika nayo. Tunaposema tuna uhakika nayo, maana yake kama dawa umeshaichukua, umeipima maabara, kama hii ni paracetamol na ni kweli ni paracetamol, ikaonekana kweli ni paracetamol, maana yake hata mgonjwa anapotumia anakuwa na uhakika kwamba dawa ninayotumia iko katika kiwango sahihi, na ninaposema nakunywa kwa ajili ya matibabu fulani, kweli inaenda kufanya hayo matibabu. Kwa mfano kama nilivyosema, katika hiyo miaka 4 tulifanikiwa kupima hizo sampuli, lakini katika hizo sampuli 744 ni sampuli moja iligundulika kama ni haijakidhi viwango. Baada ya kutokidhi viwango tulichukua tukaipeleka makao makuu, tukaweza kama nilivyosema hapa tunafanya upimaji wa awali. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita tu screening. Kwa hiyo baada ya hapo vipimo vingine tunaenda kupeleka maabara. Baada ya kupeleka maabara ikaonekana kabisa kwamba ile dawa ilikuwa ni bandia. Kwa hiyo faida ya kuwa nazo sasa tayari kupitia hizi maabara zetu wameshika, tayari tukaweza kugundua kumbe sokoni pamoja na kwamba tunadhibiti vyote kuna dawa imeingia ambayo ni bandia. Tukaweza kufanya ukaguzi nchi nzima na kuiondoa hiyo dawa, na tayari umeshalinda usalama wa mwananchi.